Baadhi ya wasanii wanaotarajiwa kutumbuiza katika tamasha la usiku wa vipaji linalokwenda kwa jina Serengeti Music Festival 2020, likiwa ni la kwanza katika historia kuandaliwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wametoa mitazamo yao kuhusiana na hatua hiyo ya serikali. Katika nyakati tofauti, wasanii hao wameiambia idara ya habari Maelezo jijini Dar es Salaam kwa hatua hiyo ni kutembelea maneno ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa sanaa ina mchango kwa uchumi wa taifa.
Kwanza nitoe shukrani nyingi nyingi sana kwa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. Joseph Pombe Magufuli kwa kuona kwamba sanaa ina nafasi kubwa katika ukuaji wa taifa letu, ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Na kiukweli kabisa sisi kama wasanii tunashukuru sana sana sana. Hii ni platform kubwa sana imeanza. Yaani huyu kazaliwa mtoto ambaye atakuwa mfalme. Na sisi tunaona tamasha hili linakuja kuwa ukombozi mkubwa sana kwenye sanaa yetu kwa ujumla, kwa sababu kwanza linachukua wasanii wengi, lakini pia linakumbuka wasanii wa nyakati tofauti tofauti. Wako wasanii hapa wa nyakati za nyuma ambao tunaamini wako wa Tanzania ambao wangependa kumuona Crazy GK akiperform jukwani.
Ayo, nikisema 1 enyi machiseme 2, nikisema 3 enyi machiseme oh.
Umeelewa? Wangependa kumuona Feruzi akiperform jukwani.
Ninapotimba majita wangu msisitezo mnipe tano.
Cha kwanza mimi sikuwahi kusikiaga hizi na nahisi hii ni mara ya kwanza. Ko ni kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kuwapusha wasanii wengi kuonyesha vipaji vyao, haijalishi unafanya kitu gani. So ni kitu ambacho mimi kama mimi nikiwa kama msanii nashukuru pia kwa serikali kutusupport sisi wasanii, na tumeona na tumekubali ile hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyosema kwa wasanii atatukumbuka na atatusupport kwa chochote. So na mimi pia nikiwa kama msanii naweza nikasema hii ni fursa kwa wasanii wenzangu ambao ni upcoming na pia ambao sio upcoming wote, kwa sababu unapoonyesha kitu ambacho ulichokuwa nacho watu wanaichukua na kukisupport na kuishi nacho. So nikiwa kama mimi kama msanii nashukuru Mungu, nashukuru serikali yangu na asanteni sana serikali kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, msanii Galacha wa Bongo Flava Khalid Mohamed maarufu kama TID, ambaye ni miongoni mwa wasanii malejendari watakaotumbuiza katika tamasha hilo Desemba 26 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, amesema wataonesha utofauti wa mashairi baina ya waimbaji wa Bongo Flava wa digitali na wale wa enzi yake.
Nafikiri hiyo inajulikana kwa sababu kwanza ushairi wetu sisi kama ulivyosema wenyewe ma legend, what makes us different, what makes us special ni ushairi na maudhui ya miziki yetu. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa nakwambia. Ukisikiliza miziki ya vijana wa sasa, mengi yako into sex, nudity, vitu ambavyo haviachi message nzuri kwa vizazi vinavyokuja. Tukizungumzia ushairi kama wa Nyota Yako au Zeze, ni vitu ambavyo vinaishi au vinaelimisha. Kwa hiyo that will be the first and the big difference between us TID na wasanii wa kisasa.
Fredi Mwanjala, idara ya habari, Maelezo.